Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Na tuanzie huko Songea katika dimba la Majimaji, mchezo wenye mvuto wa aina yake ukipigwa, KMC wakiwapeleka Yanga huko Songea, lakini Yanga wakifanikiwa kuibuka na matokeo mazuri baada ya kuwazodoa goli 2-0, magoli mawili yakiingia kambani, goli dakika ya 5 la Fiston Mayele, huku goli la Faisal Salum katika dakika ya 12. Tayari hapa mchambuzi wangu yuko fiti kweli kweli kuhakikisha kwamba tunautathmini huu mchezo. Tupa tathmini ya goli hili. Goli hili ni offside ama si offside? Kwako George Ambangile.
No, ni goli ambalo ni sahihi kabisa.
Okay.
Wakati Feitoto anaanza kupiga mpira ile nusu voli, Fiston Mayele alikuwa onside. Alikuwa ukimwangalia Dante ndo alikuwa nyuma zaidi. Kwa hiyo yani Fiston alikuwa mbele ya Dante.
Okay.
Kwa hiyo hakuwa offside hata kidogo, na alireact yeye mapema kabla ya mabeki wote wawili, Sadala pamoja na Dante. Kwa hiyo alireact mapema sana, lakini pia hata bahati kwake wakati Feitoto anapiga ile volley, mpira ulienda katika pale pale katikati ya wale mabeki wawili.
Okay.
Kwa hiyo kwake ilikuwa ni rahisi sana kutegesha mguu na kudirect. Goli zuri sana kwa sababu kama Fiston haugusi ule mpira, nafikiri kulikuwa na chance kwa Shikalo angeweza labda kucheza, kwa sababu hata wakati Fei anaupiga aliupiga, lakini siamini kama ulikuwa na power kwa 100%. Lakini aliupiga kweli, lakini haikuwa kwa power 100%. Kwa hata alipokuwa ana dive kule Shikalo, maybe hatuwezi kujua kwa sababu inawezekana kadive afu mpira ukampita vile vile, lakini alikuwa na dive sehemu ambayo mpira ulikuwa unaelekea. Kwa hiyo Mayele alivyougusa manake kampoteza maboya kabisa. Kwa hiyo ilikuwa kwangu mimi ni goli sahihi 100%, hakuwa na offside.
Lilikuwa goli sahihi kwa asilimia 100. Ni maoni na mtazamo wa George Ambangile. Dakika 12, Faisal Salum huyu hapa. Nahodha wa klabu zote mbili ama timu zote mbili. Yanga wanasemaje? Mwamnyeto huyu hapa, yeye amezungumzia mchezo huu.
Mlifanikiwa wapi katika mchezo wa leo ambao watu wengi walitaraji utakuwa mgumu mno na mkaweza kuanza vizuri katika dakika za mwanzo kipindi cha kwanza?
Maana mechi na KMC sio mechi rahisi, lakini tumeingia na plani yetu kwamba dakika 15 za kwanza tuweze kuwa press, tupate magoli haraka, na ndio tuweze kufanikiwa mpaka tupate magoli mawili fast fast.
Nini ambacho kilitokea katika vyumba vya kuvalia wakati wa mapumziko, mara baada ya kuona mna magoli yale? Kipindi cha pili hatukuona tena kasi yenu mlioanza nayo.
Hamna, ni plani tu sisi na mwalimu tumeweza kuingia huko kutafuta magoli kipindi cha pili, lakini ndio hivyo magoli hajakubali. Basi tukaambia tuweze kulinda magoli yetu, tuweze kutoka na clean sheet.
Kuna utofauti kidogo, mechi zilizopita mlionekana dakika ya 60 kasi inapungua, lakini leo hii dakika 30 za kwanza zile, hasa kipindi cha pili mlionekana kama mmerudi chini, lakini baadaye dakika za mwisho kuanzia 75 mkainuka tena. Nini mlikifanya?
Ama tunakwenda kwa mipango ya mwalimu kwamba dakika hizi ni za hivi, dakika hivi ni za hivi, dakika hizi za mwisho tuweze kuwapush tena. Ndio maana tukafanikiwa tuweze kupata pointi 3.
Unawaambia nini wanayanga mnavyoendelea hivi sasa? Mna alama 9.
Wasikate tamaa. Hii timu yao na sisi ni wachezaji wao. Ndio jeshi lao ile hapa. Yaani msimu huu kila mechi tuko finali na kisha mpaka tunafanya mafanikio.
Shukrani sana.
Ambangile, nini kimeisibu KMC ndani ya dakika 12 Yanga wakireact na kupata magoli mawili, na pengine naweza kusema kwamba mchezo uliishia hapo, licha ya kwamba KMC waliamka waliamka waliamka, lakini maelewano katika eneo la kumalizia ilikuwa changamoto. Nini Yanga walifanikiwa? Tuanzie kwanza na Yanga.
Nafikiri Yanga ni karibia mechi zote tatu za ligi wanaanza kwa wanakuwa sharp sana.
Okay.
Wanakuwa sharp, wanakuwa wa kwanza kwenye mpira wa kwanza, wanakuwa wa kwanza kwenye mpira wa pili.
Ndio.
Second balls ni muhimu sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Ukiweza kuzishinda nyingi iwezekanavyo zinakusaidia sana katika kuanzisha mashambulizi ya haraka hapo hapo pale tu ambapo unakuwa unauokota mpira wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo ukiacha kuwa kwamba Yanga walikuwa wa kwanza kwenye mpira wa pili, walikuwa sharp sana, walipress vizuri, walikuwa organize hata pale ambapo wanaupoteza mpira. Ulikuwa unaona ilikuwa ngumu kwa KMC kuanza pale wanapoiba mpira kutoka kwa Yanga. Walitengeneza nafasi, movement zao zilikuwa sahihi kabisa na walikuwa aggressive kweli walipokuwa wanaenda kuwini mipira. Ndio maana kuna muda takwimu ulikuwa ukiziangalia Yanga na foul nyingi kuliko KMC.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa aggressive sana kwenye 50-50, walikuwa imara zaidi kuliko KMC. Walipasi mpira sahihi, especially wale double pivot viungo wao wawili Bangala na Aucho. Nafikiri KMC walikosa majibu kwa wale wawili. Jinsi walivyokuwa wana interchange position, kuna muda unamkuta kwa sababu walikuwa wote katika mstari sawa. Kuna muda mkuta Aucho yuko kushoto, Bangala kulia, muda mwingine Bangala kulia, Aucho kushoto, muda mwingine mmoja anaenda, mwingine anasiti, anabaki, mwingine akihama, mwingine anarudi. Movement zao, one touch football, simple pass saa nyingine. Unajua kwa mfano Johan Cruyff aliwahi kusema mpira ni rahisi sana, lakini kucheza mpira rahisi ndo kazi ngumu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna muda walikuwa wanacheza mpira rahisi na sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana, kwa sababu lazima uwe unajua nini kinachoendelea, ujue mazingira ambayo uko wewe, nini kinachoendelea. Aucho anarahisisha, Bangala anarahisisha mpira, kwa hiyo inakuwa inamsaidia sana hata Faisal jinsi ya kucheza. Kwa wale watatu dakika kama 15 20 za kwanza, Kapalata, Awesu pamoja na Kenny Ali hawakuwa na majibu sahihi kabisa, walikuwa wajui nini cha kufanya bila mpira.
Yeah.
Au viungo watatu wa KMC kulikuwa na magepu makubwa sana baina ya mchezaji mmoja na mwingine. Kwa hiyo Yanga walikuwa na pick off kirahisi, pasi zilikuwa zinaenda mbele. Wakiwa na mpira wote watatu wako deep, hawajui nini cha kufanya. Matokeo yake Bangala na Aucho kila kitu anakiona mbele, si Kenny Ali, si Awesu, si Kapalata ambaye alikuwa anapita nyuma ya Bangala na Aucho.
Ndio.
Kwa hiyo yani hata KMC walikuwa na mpira, action yote Bangala na Aucho anaziona ziko mbele yao, kitu ambacho kwa midfield player, mchezaji wote wa eneo la kiungo ni rahisi sana kama unauona mchezo wote huko mbele yako, uwe unashambulia au unashambuliwa wewe, kwa sababu ni rahisi sana kuweza kwenda kumaki kuliko mtu anayepita nyuma. Ni kitu ambacho Fei alikuwa anakifanya kwa Kapalata, na ndio maana kocha KMC ilibidi amtoe Kapalata aingie Masudi Kabaye, ambaye yeye sasa ndo alikuwa na mchezo mwingine tofauti.
Yeah.
Yeye alionyesha uhai, alipambana sana kwenye 50-50, alikuwa anapora mipira mingi sana, anapeleka mbele. Shida ni kwamba alikosa msaada, ni kwamba ni wenzake hawakuwa katika level ya yeye kama yeye alivyokuwa ana operate. Kwa hiyo ilikuwa ngumu labda kwa Kabaye kupambana na viungo watatu wa Yanga ambao walikuwa hodari, na hiko kitu angalau kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza Yanga walipameza kote, yani ingeweza hata kuwa magoli matatu ya Kuba na ingeweza kuwa matatu au magoli manne kwa nafasi ambazo Yanga walitengeneza, na imekuwa wimbo wa taifa. Yanga sasa hivi kutengeneza nafasi sio shida tena. Kilichobaki ni labda kama kuna siku mtu atakutana na mvua ya magoli, kwa sababu inavyoonekana ni kama tayari wanaanza taratibu taratibu. Kwa hiyo iko siku atafunga hayo magoli manne kwa jinsi labda mashabiki wa Yanga wanavyodai, kwa sababu wanatengeneza nafasi za kutosha, wanafika mbele na masenta beki wawili nafikiri kadri wanavyozidi kucheza pamoja, Diki na Mwamnyeto national team mpaka kwenye club, understanding inakuwa kubwa. Moja ya silaha kubwa ya Yanga ni Diarra, jinsi gani anavyokuwa anaanzisha mashambulizi. Yanga wakiwa wanaanzisha mashambulizi unaweza kusema ni watu wawili, hapana, ni watu watatu. Diarra, Bakari pamoja na Diki. Kwa Diarra yeye anakuwa ni spare man, anakuwa kama vile extra defender, defender mwingine. Mwangalia akipasi mpira kwenda kwa Bakari, anaenda na support. Bakari akiurudisha kwa Diarra, Diarra akiupeleka kwa Diki, anaenda tena kusupport. Diki akirudisha, unashangaa anapiga forward pass kwa wale viungo wawili. Kwa hiyo inakuwa inawasaidia Yanga kwa namna gani? Sio kwamba itamhitaji Bangala au Aucho wa drop kwenda kutengeneza back three na wale mabeki wawili, kwa sababu tayari Aucho na Bangala wanajua yule golikipa ana uwezo wa kucheza. Kwa hatuna haja ya sisi kudrop kule, si inabidi tusogee tena juu. Kwa timu pinzani inakuwa wanazuia eneo kubwa la uwanja, afu itabidi wakomiti wachezaji wengi, kwa sababu Juma yuko wide, Kibwana yuko wide, alafu kuna masenta back wawili ambao pia wamesplit, kwa hilo eneo kubwa tayari limetengenezwa, alafu kuna golikipa ambaye ana act kama defender watatu, then wale viungo wawili wamesogea tena juu. Kwa lile eneo la mita takriban 40 kuna wachezaji wangapi? Nne, kuna wachezaji takriban 7 labda wa Yanga katika eneo la mita 40 ambayo ni kubwa kweli kweli. Jinsi gani ya kudefend timu pinzani, unawapress vipi na kwa rahisi sana kutoka. Kwa hiyo ni credit kwa mwalimu, lakini pia profile ya wachezaji waliokuwa nao inamsaidia mwalimu kuanzia hivyo. Issue inakuja tu kwenye kipindi cha pili. Na sijui kama ni mbinu ama ni kweli upepo kama ingekuwa mbinu basi ningeona labda Yanga wanakaa vizuri na mpira. Kipindi cha pili Bangala alikuwa anapoteza mipira kirahisi. Aucho ambaye kipindi cha kwanza alikuwa kama kuna mtu sijui Anuari, I don't know.
Aucho pia.
Kama kuna mtu angekuwa na takwimu za Aucho kipindi cha kwanza, kumbukumbu yangu inawezekana labda alipoteza mipira miwili tu maybe. Alikuwa mfanisi kweli kweli. Kipindi cha pili careless, sloppy, mipira ilikuwa inapotea kirahisi.
Yeah.
Fei hukumuona tena. Influence peke yake kipindi cha pili kwa Yanga ilikuwa kutoka kwa Juma, jinsi alivyokuwa anatembea kwenda up and down, up and down.
Yeah. Kuna mtu alikuwa anacheki naye mpira, nilikuwa nikasema bana beki anatengeneza nafasi kabisa.
Ya, ulikuwa unaona hata pasi moja alipiga kwa Yusufu, kwa unaona jinsi gani kwa Morocco, kwa nani yule Mayele. Kwa hiyo jinsi gani alivyokuwa anatengeneza nafasi. Yeye kipindi cha pili ndio ulikuwa unamuona na influence kubwa sana kwenda up and down, up and down. Na hiyo ni kwa sababu anapata huo uhuru. Yanga akiwa anashambulia, Kibwana huwa anabaki. Na hii ni kwa sababu anatumia mguu wa kulia afu anacheza fullback wa kushoto. Kwa hiyo ni maelekezo ya mwalimu. Kama Juma kule akienda wewe baki. Kwa hiyo Yanga automatically nyuma anabaki na mabeki watatu, Kibwana, Bakari pamoja na Diki. Kwa kipindi cha pili nafikiri ni sehemu ambayo hii of course makocha wanaona. Yaani nafikiri hata wenyewe wanakuwa waridhiki kipindi cha pili jinsi inavyokuwa. Hawachezi vile kama kipindi cha, of course ni ngumu ni ngumu kutawala mechi kwa dakika 90. Kuna vipindi ambavyo na wewe utasafa.
Yeah. Yes.
Kuna kipindi fulani KMC waliamka fulani. Kinacho pia kinawasaidia Yanga vizuri hata iko kipindi cha pili wako organize sana jinsi wanavyozuia. Kwa hiyo mtu anaweza akauliza kipindi cha pili dhidi ya Simba, kipindi cha pili dhidi ya Kagera, kipindi cha pili dhidi ya Geita, kipindi cha pili dhidi ya KMC. Hakuna mtu ambaye aliweza kuweka mpira wavuni kwa Yanga.
Na ndio.
Kwa hiyo kuna hoja ambayo wenyewe pia Yanga wanaweza kukutengenezea ni kwa sababu hawajaruhusu goli wala hawajaipoteza mechi kipindi cha pili, wana defend vizuri, wako organize, hawapaniki. Kwa hiyo wanaweza kukuambia okay, tuko fine licha ya kwamba kipindi cha pili hatucheze vizuri kama kipindi cha kwanza.
Ndio.